Watukufu wa Islam, mi hupata shida sana kuzungumza katika hadhara. Napata shida sana, si fasaha wa uzungumzaji. Sisi tumezoea kuzungumza zungumza na watoto mara mara kwa mara, au sana sana tukisimama tunahamasisha masuala ya tahfidhi al-Qur'an. Lakini kwa mapenzi tu ndugu zangu hawa wakasema lazima na wewe useme chochote. Na waomba ndugu zangu niseme chochote katika mada hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mahusiano. Kiufupi hii mada ni pana sana, sio ndogo, ni pana sana, inaingia katika kila sekta. Na kuingia mada hii katika kila sekta inatokana na makamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo chema. Yeye ndio kiigizo. Akiwa yeye ndio kiigizo, yeye ndio kiongozi. Tukiifungamanisha mahusiano na mtume wetu, basi tunakuta kuna mada nyingi ambapo hata siku nzima ya leo wajipange wazungumzaji hata 10 hawawezi wakamaliza. Kwa mfano, mahusiano tunaweza kusema ni alaka. Kwa Kiarabu ni alaka. Mtume ametengeneza mahusiano kuanzia kwetu sisi wenyewe binafsi binadamu. Alaqatul insanu wa nafsihi, uhusiano wa mwanadamu na nafsi yake. Mkumbuke Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Hapa anaonyesha kwamba sisi insanu binadamu, sisi binadamu tuna nafsi. Na mwanadamu kama mwanadamu lazima aijue nafsi yake ikoje ili mambo yawe sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukazungumza hapo katika mahusiano yaliyokuwepo mwanadamu na nafsi na wala usimalize, ni makubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo kiongozi. Tena uongozi wake sio uongozi wa watu maalumu kama mitume iliyopita. Yeye ni kiongozi wa watu wote. Mbali ya hivyo, yeye ni mtume wa mwisho. Hakuna mtume ambaye anayekuja baada yake yeye. Kwa hiyo unaukuta upana uliokuwepo wa mahusiano aliyoyaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dunia yetu. Kuna uhusiano kati ya Muislamu na Muislamu mwenzie. Almu'min akhul mu'min, mu'mini ndugu yake mu'min, au almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kuna mengi hapo, kuna hukuki nyingi zilizokuwepo, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Lakini sisi kama binadamu tunaishi katika jamii, kuna mahusiano kati ya sisi kama sisi binadamu na jamii tunayoishi. Haya yote Mtume ameyazungumza na ameyaweka wazi. Ndio maana nasema ni pana sana. Mbali ya hivyo, Mtume alikuwa ni kiongozi, tena kiongozi kwa sasa hivi tunasema kiongozi ambaye anaweza, yeye alikuwa kiongozi wa dini na dola. Kwa hiyo kulikuwa na mahusiano ya local pale pale katika Jaziratul Arabia, lakini vile vile alikuwa na mahusiano ya kimataifa. Ndio unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa wajumbe kutoka Madina kwenda katika ruasa wa makabila yote yaliyokuwepo katika Jaziratul Arabia. Wote yote, ukitulia katika sira mtamuona Mtume kaifanya kazi hiyo. Lakini sio hapo tu, alitoa wajumbe wakatoka wakaenda katika muluku, wafalme Waliokuwa wanatawala ulimwengu katika zama zile, Fursi, Warum. Alitoa wajumbe walikwenda kwa kina Mukaukas na wengineo wengi, kina Harkal. Alikuwa anatengeneza mahusiano. Tunaweza kusema yeye ndiyo muasisi wa diplomasia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume. Tukija katika masuala ya kidini, wakati anaitengeneza dola yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna matukio mawili makubwa: Bai'atul Aqaba al-ula wa Bai'atul Aqaba thaniya. Mtume kabla hajahamia Madina alitengeneza mazingira ya namna gani atakwenda kule Madina, baada ya kuona uzito mkubwa uliokuwepo kwa makafiri wa Maka kuto kuikubali dawa na vipingamizi walivyokuwa wanamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bai'atul Aqaba al-ula walikuja wachache tu, akawatengeneza akawaambia nendeni. Wakaenda Madina wakafanya kazi ya kujitengeneza. Walivyokuja katika hija nyingine wakawa wamezidi kidogo, akawatengeneza vizuri kabisa katika Bai'atul Aqaba thania, akawaambia nendeni. Wakarudi tena Madina na akawapelekea balozi wa kwanza katika Uislamu. Ndio maana nasema Mtume ndio muasisi wa diplomasia, naye si mwingine ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair, wanawachuoni wengine wanamuita awalu safiri fil Islam. Huyu ndio balozi wa kwanza katika Uislamu. Alitumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina kabla yeye hajahamia kwa mwaka mmoja. Tunaambiwa ndani ya mwaka mmoja haikumalizika ule mwaka, isipokuwa kila nyumba katika nyumba za Madina ndani yake ilikuwa inasomwa Qur'an. Ndani yake ilikuwa inasomwa Qur'an. Huyu ndio Mus'ab ibn Umair, balozi wa kwanza katika Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, kuna kitu muhimu kuliko muhimu wa mambo yote kabisa katika haya mahusiano. Kuna kitu hicho ndio msingi wa mahusiano. Kikikosekana hicho, basi haya mahusiano niliyoyagusagusa hapo hakuna hata moja yatakayokuwa sawa. Tunakipata pale Mtume alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman. Mtume alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman na akamwambia, unakwenda Yemen, utawakuta ahlul kitabu kule wamekaa vizuri na wametawala katika mambo yao. Faliyakun awwal ma tad'uuhum shahadatu an la ilaha illa Allah, iwe jambo la mwanzo kwako wewe wakati unavyokwenda huko Madina, huko Yemen, ni kuwaita watu kumkubali Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalimatu at-tauhid. Hadithi hii ya Muadhi kwenda Yemen, wanawachuoni wa da'wa wanaichukua, ina msingi mkubwa sana katika tadaruji katika da'wa, kwa sababu alimwambia baada ya hapo utakuja katika swala, utawahimiza zaka, utawahimiza kuhurumiana na vitu vingi ambavyo vilivyokuwa vimepita. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyajenga mahusiano kwetu sisi. Lakini ukiangalia haya mahusiano yote, kuanzia mahusiano yetu sisi wenyewe na nafsi zetu, ukija mahusiano kati yangu mimi na wewe ndugu yako, au wewe na Muislamu na Muislamu, ukaondoka ukaja katika mahusiano ya jamii, wewe na jamii yako, ukatoka ukaenda hata katika mahusiano ya kidini, utakuta Mtume kote alikuwa anatanguliza neno la kwanza, watambulisheni hao kwamba an la ilaha illa Allah. Hii kalima ni nzito sana ndugu zanguni, hii kalima ni nzito sana kabisa, na hii ndio inayojenga majambo. Hii ndio inayojenga majambo. Majambo yote yanajengwa na la ilaha illa Allah. Na hapa nakumbuka msemo aliyosema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, idha ma banaita dawlata la ilaha illa Allah fi qulubikum lan takun fil ard. Narudia tena, anasema Sayyidina Ali kwamba idha ma banaita dawlata la ilaha illa Allah fi qulubikum qat lan takun fil ard. Alisema Sayyidina Ali kwamba kama hamjaijenga nchi ya la ilaha illa Allah, ameita daula. Sayyidina Ali ameita daula, ameita nchi. Kama hamjaijenga hii nchi ya la ilaha illa Allah katika nyoyo zenu, basi hamtokuwepo katika ardhi. Hamtakuwepo katika ardhi. Na kama mtakuwepo, na sawa sawa vile vile kama hampo. Mimi nilichokuwa nataka kusimama kule hapa kule nilikokuwa nasema, sasa hivi niseme wa ba'd. Sasa hivi ndo nazungumza, ndo kusudia kusema sasa. Ndugu zanguni, la ilaha illa Allah ndio itakayotutoa. Bali insanu ala nafsihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama mlivyoona, kila kona anawaambia watu semeni la ilaha illa Allah. Kila kona. Kuna hadithi sahihi kabisa anasema jaddidu imanakum, anawaambia sahaba zake, ifanyeni upya imani, kwa sababu alishasema katika hadithi nyingine kwamba al-imanu yasdau, imani huwa inapata kutu kama tasdau alhadid, kama chuma kinavyopata kutu, na imani zetu vile vile zinapata kutu. Akawa anawahimiza maswahaba zake, jaddidu imanakum, ifanyeni upya imani zenu. Maswahaba wakamuuliza kaifa nujaddidu imanana? Akawaambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Watukufu wa Islamu, sisi ndio watu wa la ilaha illa Allah. Je, la ilaha illa Allah tunaishi nayo kama alivyotutaka Mtume sallallahu alayhi wasallam tuishi nayo katika mahusiano yetu yote? Kuna alaka moja sikuitaja hapa, kuna alaka baina al-insani wa rabbihi, mahusiano kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo msingi yake ni nini? Ni pale unapotamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, sisi tunaipa umuhimu wake? Hii bali linsanu ala nafsihi basira. Hivi kuna kati yetu sisi kuna mtu anatafuta muda fulani akasema ile la ilaha illa Allah kama alivyotuambia Mtume? Je, ile la ilaha illa Allah tunaifanyia kazi kama tulivyopokea kwa wazee wetu kina Sheikh Mahmud, kina Sheikh Ali Muhiddin? Hawa ndio arbabu la ilaha illa Allah. Je, sisi tunaifanyia kazi la ilaha illa Allah katika msingi ule? Tuipende la ilaha illa Allah kwa sababu ndio msingi wa mahusiano. Kwa nini tuipende? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na shaka na sisi sana, ana mashaka na sisi sana. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushaku an tadaa alaykumul umama kama tatadaa al-akalatu fi qas'atiha. Qalu aw min qillati yawmaidhin ya Rasul Allah? Faqala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaun ka ghuthai as-sayl. Lakini nyinyi wakati, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani itakuja wakati mataifa yote yatawazungukeni nyinyi Waislamu waumini. Anawaambia sahaba zake jinsi watakavyokuzungukeni nyinyi ni mfano wa watu waliokikuzungukia chakula, kila mmoja anakinyang'anyia chakula kula. Umati wote utakuchangamkie, kukuleni, yani kukusumbueni, kukuteseni katika mazingira kama hayo. Maswahaba walishangaa, na mshangao wao ulikuja kwa sababu nguvu waliokuwa nayo na imani thabiti waliokuwa nayo. Wakamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, awa min qillati yaumaidhin, je, sisi tutakuwa wachache sana? Mtume akawaambia, hapana, sio wachache, bal antum kathir, bali nyinyi mtakuwa wengi sana, walakinakum ghuthaun, Lakini nyinyi mtakuwa ni sawasawa. Ghuthau, wanawachuoni wanasema ni bakaya nabati baada alhasdi, bakaya nabati, ile mabaki mabaki ya mimea yale, kama mahindi yale yakishavunwa, mtama ukishavunwa, yale mabaki mabaki yale ndio yanaitwa ghutha. Mtume anasema wakati huo nyinyi mtakuwa ghuthau ka ghuthai saili, mabaki ya mimea yale ambayo yanayochukuliwa na maji. Mahindi yameshamalizika kuvunwa, ule muundi ushaondoka, umetapakaa, imenyesha mvua kiasi, wala sio kubwa, kwa sababu mizizi haiko chini, inachukuliwa inapelekwa kulia na kushoto. Nyinyi mtakuwa hivyo wakati huo. Hapa kuna kinaya kikubwa sana, lakini wanawachuoni wanasema hii ni hali yetu sisi na hali ya namna gani tunavyokwenda nayo la ilaha illa Allah. Tukiacha la ilaha illa Allah na misingi yake na mambo yake, yatatukuta mengi. Miongoni mwao ni haya ya udhalili, uwepo wetu kama hatupo. Tupo lakini hatupo. Tunaweza tukawa tupo katika sehemu tunajadiliwa sisi, lakini hauwezi ukaulizwa vipi unasema wewe, watu wanakupangia na wanakwenda vyako. Hatujaipa la ilaha illa Allah haki yake. Tumekuwa ghuthaun ka ghuthai saili. Na hili alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema subhana katika Qur'ani tukufu, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin. Mwenyezi Mungu anasema mfano wa neno zuri ni kama mti ambao mzuri, asluha thabit, asli yake ni thabiti katika ardhi, imekaa vizuri, imeshika vizuri. Wa faruha fi sama, matawi ya mitawala yako vizuri kabisa, yanamea, yanaonekana mbinguni juu, yanaonekana matawi yako vizuri. Tuti ukulaha kulla hin, unatoa matunda kila wakati. Mwenyezi Mungu anasema hivi hivi, anapiga mfano kama watu wanaelewa. Hii aya hii iunganishe na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imani zetu hazina mizizi, watukufu wa Islam. Imani zinapokosa mizizi ndio inakuwa mfano wake utapelekwa na maji huku na kule na kule, na mizizi yake ni la ilaha illa Allah. Na hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha, na hii baadhi ya wanachuoni wamethibitisha kabisa, wengine wanaitafsiri hii aya hii kalimatun tayyiba hapa ni la ilaha illa Allah. Kalimatun tayyiba wanasema ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo niseme ndugu zanguni katika imani, tuna haja ya kuhuisha la ilaha illa Allah, na hii iende katika mustawa fardi. Kwanza kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja na nafsi yake. Ya rabbi nafsi, bali linsanu ala nafsihi basira, kwa sababu matunda yataonekana baada ya kazi ya mmoja mmoja kuwa sawasawa, zikiunganika zote zinakuwa katika mwelekeo uliokuwa mzuri. Tuitangulize la ilaha illa Allah katika mazungumzo yetu, tuitangulize la ilaha illa Allah katika maisha yetu, tuitangulize la ilaha illa Allah katika kila chetu tulichokuwa nacho. Na hapa tutathibitisha kabisa na tutakaa vizuri. Alisema Mtume swalla sallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Imam al-Hasan al-Basri anasema hal jazau al-ihsani illa al-ihsan, alafu akasema hal jazau man qala la ilaha illa Allah illa al-janna, ma jazau man qala la ilaha illa Allah illa al-janna. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani, azihuishe imani zetu kwa kauli la ilaha illa Allah, ili tuweze kutawala ulimwengu kama walivyotawala sahaba na waliowafuata masahaba. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum.